Katika maisha yetu kwa sehemu kubwa ni hali ya kujitambua kwa ndani, sisi ni nani, wewe ni nani, mimi ni nani. Bwana asifiwe. Na kujitambua kibiblia, kimaandiko, sio kujijua kihisia kwamba unapenda nini, sio kujijua kimwili, ni hali ya kujua katika Mungu wewe ni nani na una kusudi gani. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza na wewe hapa. Nilifundisha asubuhi na nimeona hapa watu wengi sana walivyofungwa na kuzuiliwa kujitambua, na mengine ni mapepo tu yamekaa mweka mtu ameenda miaka na miaka hajitambui. Bwana asifiwe. Naweza kuishi maisha mpaka ukafa, umekuwa mzee kabisa, hujitambui na hujajitambua bado. Wakati fulani Biblia inatuonyesha katika kitabu kile cha Mathayo, tuanzie pale ili nianze kuzungumzia pale, kwa sababu picha ya somo hili lazima tuanze na Yesu mwenyewe wakati anajaribu kuzungumza na wanafunzi wake, kitaka kuwafungua mindset zao na kuwasaidia. Moja ya kitu ambacho alikuwa anazungumza nao kwenye Mathayo 16 mstari wa 13. Mathayo 16 mstari wa 13, ukisoma utaona swali la Yesu kwa wanafunzi. Mathayo 16 mstari wa 13. Naomba tusome pale. Mathayo 16 mstari wa 13. Tumepata? Bwana Yesu asifiwe. Okay, hebu tusome pamoja katika jina la Bwana. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hebu angalia mwenzako mwambie ni nani. Mwangalie usoni tena mwambie ni nani. Okay. Yesu anaenda pande za Kaisaria kule Filipi, alafu anajaribu kuzungumza na hawa watu. Moja ya kitu anataka ni kusharpen their mind kutoka mahali walipo waanze kutambua. Moja ya kitu ambacho Yesu anakitamani wao kwanza wapate kuelewa, maana yeye anajielewa, lakini anataka kujua hata wao wako na yeye wanamfahamu kama nani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anauliza watu husema mimi ni nani? Sasa angalia Biblia inaelezaje? Mstari wa 14 wakaanza kusema, na kila mmoja akasema kivyake jinsi ambavyo wanamuona, na wamekaa naye siku zote miaka 3 na miezi mingapi? 6. Angalia mwenzako, miaka 3 na miezi 6. Hawajui yule ni nani. Wako naye miaka 3 na miezi 6, wako naye, amewachagua, ametembea nao. Nimesoma pale mstari wa pili, mstari wa 14. Wakasema wengine unena huyo Yohane Mbatizaji, na wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15. Angalia anawauliza sasa, anawaambia, akawaambia, nanyi mwanena kuwa ni nani? Bwana asifiwe. Kwa sababu walijikuta wanaishi kwenye yale ambayo watu wanayasema, lakini pia wao hawajui. Mstari wa 15, mmoja tu alielewa. Akawaambia, ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanzie hapo. Baada ya kujitambua ndipo identity yako inaweza ikaanza kuonekana. Personality yako na maisha yako yale ambayo ulikusudiwa ukaanza kuyaishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anawauliza lile swali, nyie mnasema kuwa mimi ni nani? Ukiangalia lile swali lilikuwa ni zito kwa sababu lilikuwa halitaki jina la Yesu la kimwili. Lilikuwa linataka uhalisia wa Yesu aliyoubeba wa ndani au undani wake. Bwana asifiwe. Hakuwauliza mimi naitwa nani, aliwauliza mimi ni nani. Bwana asifiwe. What's your name and who are you? Different questions. Si ni sawa? Bwana asifiwe. Who are you? Wewe ni nani? What is your name? Unaitwa nani? Hakutaka unaitwa nani, alitaka wewe ni nani. Kujitambua. Bwana asifiwe. Na mimi naanzia hapo kukusaidia, maana nataka Mungu akupe hatua zaidi na zaidi. Maana ya swali hili ni hii: watu wanaweza kuwa na maoni tofauti tofauti, tena maoni mengi sana juu yako, lakini kinachojalisha zaidi ni wewe mwenyewe unajijua ni nani mbele za Mungu. Watu wanaweza wakajaji, wakasema tofauti tofauti juu ya habari zako, lakini wewe binafsi unajijua ni nani. Asubuhi karibia ibada ya watu wote waliokuwepo ndani, hakuna hata mmoja alikuwa anajijua ni nani. Maana kujitambua ni level kubwa sana kwenye maisha. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie kujitambua ni level kubwa sana kwenye maisha. Usipojitambua kuna mahali unakwama. Kuna watu wanaweza wakasema wewe ni mwongo, wewe ni mzinzi, wewe ni dhaifu, wewe ni mlafi, wewe ni mvivu, wewe ni mchawi, wewe ni mzinifu, wewe ni kila kitu. Lakini wewe unajijuaje kwa Mungu? Hebu angalia mwenzako, mwambie unajijua wewe ni nani? Mwambie sitaki jina lako hili uliloitwa na babako. Hili jina la ngoja niseme hivi. Ngoja niseme hivi. Jina nililopewa na wazazi wangu limebeba tu utambulisho wangu katika hali ya mwili. Lakini jina nililopewa na Mungu limebeba utambulisho wangu katika roho na katika mwili, na ndilo limebeba maisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuwafundisha hivi. Unaweza ukapewa jina la duniani lakini halina uhalisia wa wewe ni nani ndani. Nisikilize tu. Unaweza ukaitwa majina fulani, na nilisema hii asubuhi, unaweza ukawa umeenda age, umekuwa mtu mzima kabisa, una miaka zaidi ya 60, 70, 80, 90, lakini hujawahi kujijua wewe ni nani, hujawahi kufahamu wewe ni nani. Kwa sababu kujua wewe ni nani haiji kwa kukua kimwili.
Kwa kuongezeka kiumri, kwa kuwa msomi, kwa kwenda madarasa mengi, kwa kuwa na PhD. Hapana. Kujijua wewe ni nani inatafutwa ili ufunuliwe kutoka kwa Mungu, kwa sababu haiji kirahisi. Nitakufundisha kidogo. Wakati Yesu anaongea na wanafunzi pale, anawaambia hivi, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakakurupuka tu, mstari wa 14, wakaanza, wewe ni Yohane, wewe ni mmojawapo wa manabii, wewe ni Yeremia, wewe ni Eliya. Akaambia, nyie. Kwa mfano sasa hivi nikikuuliza mimi ni nani? Wewe hapo ulipoketi unanijua mimi? Unanifahamu? Mwangalie mwenzako mwambie unanifahamu? Unamfahamu mchungaji ni nani? Nimesimama tu hapa nimevaa vazi la kichungaji, lakini mimi ni nani? Nataka tuanze kutafakari hapo. Eh? Mwangalie mwenzako mwambie ulishawahi kukaa chini ukaanza kutafuta wewe ni nani? Acha kukimbizana na upepo. Kuna watu wanakimbizana na upepo, yani wako duniani wanaikimbiza upepo, upepo haukamatwi. Yani kuna maisha unayatafuta kule, lakini ungejua wewe ni nani, maisha yapo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanakimbizana na upepo alafu hawaushikagi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui wao ni nani. Hello. Yesu anaposema wewe ni nani, wanafunzi wote wako pale, mmoja tu aligundua. Akamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Sasa cheki, ilianza kutokea ndani ya Petro tofauti na wanafunzi wengine. Sasa nitakuonyesha wakati ilipotokea kwake Petro, pale pale alibadilishwa. Unakumbuka alikuwa haitwi Petro, alikuwa anaitwa nani? Simoni. Bwana asifiwe. Alikuwa anaitwa nani? Simoni. Baada ya kubadilika, baada ya kutambua, ndipo akaitwa nani? Petro. Nini maana ya Petro? Petro, Simoni alikuwa ajui. Nitakuonyesha mifano kidogo, tutaona wakati tunapita kule mbele, uone ni kwa nini huyu Petro anafika mahali ambapo sasa Mungu anaamua kufika kumbadilisha huyu bwana. Baada ya kuanza kujitambua, kuna hatua zinaanza kutokea kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Petro Yesu anauliza watu huninena mimi kuwa ni nani? Kumbuka Petro alikuwa anaitwa Simoni, bado hajabadilishwa. Hii lazima ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo walikuwa wametolewa tayari kule baharini walipokuwa wanavua nini? Samaki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Swali hapa, pamoja na hayo yote, Mungu anataka kukuuliza wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wangapi mnaweza kunieleza wewe ni nani? Nikupe nafasi. Na kamera itageukia kwako ikuchukue ili uende online useme wewe ni nani. Maana tuko hapa tunajifunza kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Inua mkono kama uko tayari. Unayejitambua. Jamani, online hata hapa kanisani hatuna kwenye ibada hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kujitambua kuwa wewe ni nani hakutokani na swala la wewe kuwa mtu mzima au msomi au mtawala, pengine una nafasi kwenye serikali, ni kiongozi mkubwa. Hili swali ni la muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu maisha yako yamefungwa katika mfumo wa wewe kujitambua. Ukijitambua Maisha yako yanaanza kutokea pale. Kujitambua kuna beba identity, na identity yako ni maisha yako. Baada ya Petro kujua, angalia ule mstari wa 16 na wa 17 na wa 18. Baada ya Petro kufahamu, 16, 17 na 18. Baada ya kufahamu, angalia pale kinachotokea. Tusome 16, 17, 18. Simoni Petro akasema, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, akajibu akamwambia, heri wewe. Kuna mtu anaona mstari? Heri maana yake umebarikiwa. Blessed, blessed is your name Peter. Unanisikia? Heri wewe. Tusome mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona. Unaona jina lake pale? Alikuwa anaitwa nani? Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Aha, alikuwa haitwi Petro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, alikuwa anaitwa Simoni Bar-yona. Baada ya utambuzi, kutambua, akaitwa Petro. Sasa anamwambia hivi, nini maana ya Petro? Anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe. Baada ya mtu kujitambua, Mungu anasema sasa, nini maana ya Petro? Petro kwa lugha ya Kiebrania ilikuwa ni jiwe, mwamba. Akamwambia wewe ni mwamba, lakini mwamba mdogo. Kumbuka Yesu ni mwamba mkuu. Anamwambia wewe ni mwamba. Maana yake katika ufunuo huu sasa, wewe ni Petro, na juu yako mwamba nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umepata utambuzi, umejitambua. Lakini alikuwa hajitambui. Nitakuonyesha mahali fulani. Alikuwa hajitambui wakati Yesu alipokutana nao kule baharini. Alikuwa hajitambui Petro. Kina Yohana walikuwa hajitambui, na kina Yohana wakaendelea kubaki pale pale mpaka alipokuja Yesu. Alipokuja sasa ule wakati anamwambia wewe ndiwe Petro. Kujitambua. Petro alikuwa na umri gani? Kasome Biblia yako. Wakati anakutana na Yesu ni umri mkubwa sana, lakini walikuwa hawajajitambua bado. Kujitambua wewe ni nani ni tofauti na kujua wewe ni unaitwa nani. Bwana asifiwe. Ukikwama kwenye maisha, kuna mahali hujitambui. Watu wote wenye kujitambua maisha huwa yanaenda. Watu wasiojitambua huwa wanakwama, kwa sababu kujitambua kumebeba identity. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa wewe ni jiwe. Kwa rohoni yule jamaa hakuwa Simoni. Ile Simoni ilikuwa inamnyonya tu kwenye kuvua samaki kule. Lakini kiukweli yule hakuwa Simoni. Yule alikuwa ni jiwe. Okay. Mungu alimtengeneza au alipomtengeneza mbinguni, moja ya kitu ambacho yule jamaa aliumbwa, alivyokuwa muonekano wake wa mbinguni alikuwa ni mwamba. Mwamba. Angalia mwenzako mwambie mwamba. Kimwili alikuwa anaonekana mvua samaki, lakini kiroho alikuwa ni mwamba. Hello? Hello? Okay, okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapojitambua, Mungu ndipo anapopitisha neema. Sasa kujitambua hakuji kwa sababu umesoma sana. Kujitambua kunakuja kwa ufunuo. Ukisoma pale, Biblia inasema Petro anaambiwa macho ya dama Ya damu na nyama havikukufunulia hili, ila Baba wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu utambulisho wako unatokana na jinsi ulivyofunuliwa, na kufunuliwa hakuji kielimu. Usipojitambua utakwama miaka mingi sana, utasogea. Okay. Watu wanasema wewe ni nani? Mwangalie mwenzako, mwambie watu wanasema wewe ni nani? Hilo ni swali la kutafakari wakati naendelea kufundisha. Je, unaishi kwenye kile wanachosema kwamba mzinzi, mchawi, mwizi, mshirikina, mlevi? Kwa jinsi ya rohoni hujajifahamu. Unaweza ukawa huko kwa jinsi ya mwili, kwa sababu asili ya mwili ndio inayofanya hayo mambo, lakini asili ya rohoni haipo na hayo mambo. Ukijijua wewe wa rohoni, ukajitambua wewe wa rohoni, kuna steps za maisha utajikuta unazisogea tofauti na hapo ulipo. Watu wanasema wewe ni nani? Mwangalie mwenzako, mwambie watu wanasema wewe ni nani? Unaweza kuishi bila kujitambua, miaka ikaenda. Ngoja nikupe mifano ya watu ambao waliishi hawajajitambua, miaka yao ikaenda. Nimesema wa kwanza naanza naye ni Petro. Fungua kitabu kile cha Luka 5. Ukisoma Luka 5 yote imebeba story ya kina Petro, Yakobo na Yohana walipokuwa wanavua samaki. Tunafahamu kwa kawaida watu ambao mara nyingine wameharibika pia kitabia sana katikati ya maisha na katikati ya wanadamu kwenye maeneo mbalimbali ya shughuli ni wavuvi. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wavuvi. Tunafahamu hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wavuvi. Walipokuwa wavuvi, wakati Yesu anawatafuta, walikuwa kwenye kazi ya kuvua samaki. Na wakati wanavua samaki walikuwa hawajitambui. Walikuwa wanajua tu wao ni wafanya biashara wa kawaida wakubwa wa samaki, lakini hawakuwa wanajua wao ni nani ndani. Mwangalie mwenzako mwambie walijua wao ni wauza samaki tu, wavuvi wa samaki tu. Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia mstari wa 4 twende mpaka mstari wa 8. Mstari wa 4 mpaka wa 8 nataka uone pale wakiwa pale Biblia inasemaje kama tumepata 1 2 3. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Unajua Simoni tayari ameeleza, amemwambia Yesu tumekaa hapa, tumekaa usiku kucha hatujapata chochote. Anaeleza mambo mengi sana. Alafu Yesu akaketi akiwafundisha kwanza mkutano wakiwa pale chomboni, wakamaliza. Sasa Yesu anawafahamu jinsi walivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walikutwa wanaosha nyavu, kwa wale wasoma Biblia kama unakumbuka. Walikuwa wameshakata tamaa, asubuhi hakuna tena, inabidi wasubirie tena usiku. Bwana asifiwe, kwa sababu kwa jinsi ya kawaida samaki wanavuliwa usiku. Bwana asifiwe. Ehe. Hata alipokwisha kunena, baada ya Yesu kusema na wao pale chomboni, alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya wakapungia mikono washarika. Walipofanya hivyo walipata samaki wengi sana, samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Wamevua mchana. Kumbuka sio kawaida kuvua saa ngapi? Mchana. Ehe, mstari wa 7. Wakawapungia mkono washirika wao Waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata wakataka kuzama. Wamepata samaki wengi mno. Mstari wa 8. Sasa cheki, jamaa ameanza kushtuka. Mstari wa 8 alikuwa hajitambui. Mstari wa 8, angalia. Ehe. Simoni Petro alipoona hayo, nataka uone lile neno alipoona, kuna kitu cha kujitambua kiliingia ndani. Ehe, akasemaje? Soma, soma, soma. Alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Kuna mtu anaona mstari, mbona wamekaa muda wote mpaka wamepiga story, akamwambia mzee, hatujapata kitu usiku kucha. Unaona mstari? Lakini cheki, alipowatuma akamwambia sasa shusheni. Walipopata samaki, ghafla kuna kitu kinaingia ndani. Biblia inasema alipoona ndani kukaamka kidogo, kuna dalili ya kitu ambacho aliona sio cha kawaida. Biblia inasema akamwambia ondoka kwangu. Sasa angalia mstari wa 9 na wa 10. Ehe. Mpaka na kina Yohana, angalia, hawajajitambua haya majitu. Ni mabwana, watu wazima. Wana miaka 30 inawezekana au na zaidi kama inawezekana. Ehe. Mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Ehe. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Tatizo lilikuwa nini pale? Muda wote walikuwa wanafanya vile walivyokuwa wanafanya, alafu ghafla wanabadilika kwa sekunde, wanaacha walichokuwa wana compromise, wamekaa pale wamekosa samaki na nini, hawajajijua. Sasa ndipo wakaanza kuambatana na Yesu kwa muda mfupi. Yesu anafika nao mahali, anauliza watu wanasema mimi ni nani? Petro kwa kina sana akakaa akatafakari. Yakobo ameshasema hivi, Yohana ameshasema hivi, na wengine wameshasema hivi. Hii inahitaji kukaa chini na kufikiri. Bila sema kwa kushangazwa kwenye samaki kulimdiscipline Petro, akaanguka akaanza kusema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Huwezi kujua saa nyingine wewe una dhambi gani kama hujajitambua. Sijui kama unanielewa. Unajua kujua una dhambi mara nyingine inategemeana na umejitambua kiasi gani. Tuna watu hawajui wana shida gani kwa sababu hawajitambui. Petro ndiye aliyefunuliwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Naenda nawe taratibu, takusaidia tu. Hii sindano lazima iingie mahali ambapo italeta angalau usikie badiliko ndani yako. Okay, nikupe mfano wa pili. Mtu ambaye hakujitambua mpaka ana miaka 40, hakujitambua. Kutoka 3. Anaitwa Musa. Kutoka 3. Hii ni swali ambalo hata msomi yoyote wa degree, wa PhD, wa masters anatakiwa kujiuliza, yeye ni nani? Wewe ni nani? Tumeone huyu jamaa amesoma kwa Farao, ana elimu kubwa kule kwa Farao. Mnanisikia? Anauelewa. Misri kulikuwa kuna ufahamu mkubwa sana. Mnanielewa eh? Ana miaka 40 huyu jamaa. Soma mstari wa 11. Soma Kutoka 3 na 4 utapata story yote ya Musa. Alikuwa hajitambui. Sasa angalia mstari wa 11. 1, 2, 3 tusome. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Angalia mwenzako, mwambie anamuuliza Mungu yeye ni nani? Angalia mwenzako, mwambie unajua wewe ni nani? Mwangalie usoni.
Ni kitu cha ajabu sana, mtu ana 40 years, ni sawa eh? And above, alafu Mungu amekuja, ametoka mbinguni, ameliliwa na wana wa Israeli kwa mateso ya Misri, jinsi ambavyo wameteseka. Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli, ameenda kuwaokoa. Sasa kuwaokoa, anaenda anamchukua Musa, anamwambia Musa, unaenda ukawatoe wana wa Israeli. Ghafla Musa anamwambia Mungu, unanichekesha. Mimi namfahamu Farao, nimeishi kwake miaka 40. Mimi ni nani? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unajijua ni nani? Moja ya kitu nataka uelewe, huyu jamaa alikuwa kiumri, alikuwa kimwili, alikuwa ni baba, lakini hakuwa anajitambua yeye ni nani. Mwangalie mwenzako, mwambie ile wewe ni una miaka 20, 30, 40, unahitaji kukaa chini kujifunza. Maana kujua wewe ni nani haitokani na ukubwa. Petro alifunuliwa. Petro alifunuliwa, alipofunuliwa ndipo akajua yeye ni nani. Sasa angalia, Musa anaanza corporate. Wewe Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli. Mimi ni nani hata niende? Wewe ni nani? Niambie wewe ni nani? Sitaki jina la Esther. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Nitakuonyesha tu labda shida moja leo, maana tutafika mahali alafu tutapambana na hii kitu. Watu wamekaa tu hapo pee hivi. Yaani kuna mtu yuko hivi. Ni sawa? Petro alikuwa na samaki zake na kina Yakobo na kina Yohana. Wao walikuwa tu, Bwana, usiku kucha hatujapata samaki, lakini hawajijui wao ni nani. Hawajijui wao ni nani. Niliwaambia hivi kwenye ile ibada nyingine. Kuna watu ni wafanyabiashara. Wengine wanauza hizi sabuni sasa hivi, si ndio tujikomboe hizo, inaitwa nini ile? Tutoke sote hizo nini? Mnatoka wote. Ujasiriamali. Si ni sawa eh? Ujasiriamali tumefundishwa huku. Sasa kuna watu sasa hivi wanaitwa mama sabuni. Mwangalie mwenzako mwambie mama sabuni. Kwa hata mtaani akipita na vidumu vyake vya sabuni, unasikia tu watu wanamuita mama sabuni, mama sabuni. Yuko tu na masabuni yake. Mama sabuni, mama sabuni. Na anajua yeye ni mama. Mwangalie mwenzako mwambie mama sabuni. Mama sabuni. Wewe hujasikia watu wanampa mtu majina ya ajabu, wanamwambia bibi mboga, bibi mboga. Bibi, na yeye anajua akipita mahali anaitwa mboga. Bibi mboga. Mwangalie mwenzako mwambie we ni nani? Pamoja na biashara unayofanya, iwe ni sabuni, iwe ni mboga, iwe ni nini, umeajiriwa kwenye ajira fulani, wewe ni nani? Musa anaambiwa nenda, alafu ghafla kabla ya kwenda anataka kujua yeye ni nani kwanza ili aende. Kwa sababu mtu kama yeye kwa jinsi anavyojiona anajua sina uwezo wa kuongea na Farao. Sina uwezo, natoa wapi nguvu ya kuongea na Farao? Kwa sababu hajui yeye ni nani ndani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tafuta na ujue wewe ni nani. Musa ana miaka 40 tayari na mvi zimeanza kugonga hodi, hajui yeye ni nani. Ile wewe ni mtumishi wa Mungu haimaanishi unajitambua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile una degree moja, una diploma, Diploma holder, degree holder, masters, PhD. Hujawahi kwenda watu vioni huko ukakuta watu hawajitambui? Bwana asifiwe.
Hujawahi kuona watu wameolewa na wamezaa mpaka watoto wanne watano hawajitambui? Eh? Bado akaa tu namna hii, anakaa tu yuko kama nani tu. Amekaa tu namna hii, takuonyesha tatizo linatokea wapi. Yaani tuna watu usipo deal na hali ya wewe kujitambua, kuna mahali maisha yako yana stuck. Utabaki kutembea tu namna hii kama kuku. Huelewi. Musa anaambiwa nenda kwa Farao kawatoe watu wangu. Ingekuwa ni wewe ungesemaje wakati Mungu anakuambia nenda kawatoe watu wangu? Hebu nenda kwenye hilo swali haraka alafu pata majibu. Tafakari kwa haraka. Eh? Wewe ungemuuliza nini Mungu? Au ungesemaje? Jamani, tuko hapa. Mwangalie mwenzako mwambie ungeambiwa ni wewe sasa, nenda kawaokoe wana wa Israeli. Ungesemaje? Ungesemaje? Mbona mnakuwa wazito wa kujibu? Au mmekuwa wazito wa kufikiri? Na mimi sikufundishi tu somo ya Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Unaijua sana lakini haijakusaidia wewe. Mwangalie mwenzako mwambie haijakusaidia wewe. Kia tu haleluya, Yesu ni Bwana, ni Bwana, ndio Yesu ni Bwana, kwani hatujui? Wewe hata kama ukiambiwa Yesu ni Bwana, kwani umejitambua unatoka wewe, hujajitambua utoki. Tunahitajika kufunguliwa, kujitambua, kujua wewe ni nani. Kuna watu ni Wakristo lakini hawajui hata maana ya Ukristo ni nini. Kwa hiyo hawajui Wakristo ni nani au Mkristo ni nani. Mungu anamwambia nenda kawaokoe Israeli. Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Kuna nguvu ilikuwa imemshika huyu jamaa, pamoja na usomi, pamoja na uelewa wa mambo mengi anayojua. Inawezekana alikuwa anajua mambo ya kisayansi, kwa sababu Egypt wanajulikana sana kwa science, wako vizuri, lakini alikuwa hajui yeye ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kilimo walikuwa vizuri wale jamaa, science kwenye madawa walikuwa vizuri wale jamaa, kwenye maeneo, yani hata saa hii kuna mambo mengi tunaenda kujifunza wapi? Egypt, sio? Huyu jamaa miaka 40. Hebu soma tena mstari wa 11. Soma mstari wa 11. Alafu tusome mstari wa 12 ambao una majibu Mungu anampa pale ya ufunuo. Ufunuo pale Mungu anamwambia mimi ni pamoja nawe. Sasa hajui ndani yake yeye ni nani, kwa sababu yule wa ndani ndiye yuko na Mungu. Mwili hauko na Mungu ndani. Sema mwili haufai kitu. Bwana asifiwe. Okay, mstari ule soma ule mstari wa 11 na wa 12. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamwambia tu, ufunuo uliopo ni kwamba mimi niko pamoja nawe. Ndani yako mimi ndo namtaka kutembea na huyo Musa. Kwa jinsi ya juu wewe huwezi kujielewa, lakini kwa jinsi ya ndani mimi nakuelewa wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mtu wa tatu ambaye alikuwa hajitambui. Mtu wa tatu ambaye alikuwa hajitambui. Gideon. Mwambie mwenzako, mwambie Gideon. Waamuzi 6.
Nakimbia haraka haraka, sitaki kuchosha leo. Waamuzi 6, kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu. Wakati Mungu anataka kuwasaidia Israel wakiwa wanapata shida na vita ya Wamidiani. Midiani walikuwa wanawadhulumu, walikuwa wanadhulumu mpaka chakula chao, ngano na kila kitu walichokuwa nacho. Biblia inatuambia huyu kijana alikimbia akaenda akaificha ile ngano kwenye eneo, alafu akawa amejificha na yeye anaitwa Gideon. Lakini nataka uone alikuwa ni mtu ambaye kwa jinsi ya kimwili amekuwa ana uwezo wa kufanya kazi alizokuwa anazifanya pale, maana alikuwa ameficha ile ngano shinikizoni na alikuwa anaipepeta. Yeye alikuwa ni mtumishi ambaye anahakikisha ile ngano haionekani, kwa amejificha pale. Malaika akamfuata. Tusome mstari wa 11. Malaika akamfuata. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Alikuwa anapepeta ili kufanyaje? Kuificha Wamidiani wasiione. Angalia, huyu mtu kwa jinsi ya kimwili ni Gideon. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa jinsi ya kiroho alikuwa amebeba maana kubwa sana. Maana kubwa sana. Angejitambua kwa jinsi ya kiroho, alikuwa na kitu kikubwa sana ambacho Mungu alikuwa anataka afanye tangu kule chini. Lakini kuna namna alikuwa hajajitambua yeye ni nani. Okay, angalia mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Okay, mstari wa 11 tusome tena. Tusome 11 tena. Tusome 11 tena. Malaika wa Bwana akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na wanawe Gideoni alikuwa akipepeta, mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Wakati Gideon akiwa anapepeta ile ngano, alikuwa hana picha ya ndani ya kuwa yeye ni nani. Bwana asifiwe. Alipokuwa anapepeta ile ngano, hakuwa na picha ya ndani ya kujua yeye ni nani. Maana ya Gideon Kiebrania ilimaanisha mtu wa kukata au mwangamizaji. Mtu wa kukata au mwangamizaji. Hata hivyo hakulijua na hakulifahamu kwa sababu hakujua maana hiyo ya kina, kwa kuwa mtazamo wake mwenyewe haukuwa unajielewa yeye ni nani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alijiona mnyonge, alijiona mtu wa kawaida, lakini alijiona mtu asiyeweza kusaidia watu wala taifa. Kwa nini alijiona hivyo? Kwa sababu hakujua yeye ni nani. Sasa angalia, wakati yeye anajitafsiri kama Gideon, angalia malaika anakuja, anamjia na jina la mbinguni. Jina lake la mbinguni la kiroho Anamjia nalo, mstari wa 12, angalia pale anamsalimia. Amsalimii kama Gideon. Anamsalimia kama nani? Soma pale. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu nawe, e shujaa. Hebu angalia mwenzako, mwambie huyu jamaa alikuwa anaitwa shujaa. Huyu jamaa jina lake kiroho alikuwa anaitwa Hero. Kimwili alikuwa anaitwa Gideoni. Kiroho alikuwa anaitwa Hero. Sasa sikia, wakati Wamidiani wanapambana na wana wa Israeli, yeye alienda kujificha. Lakini alipokuwa amejificha, alikuwa anapepeta ngano. Alienda kufanya kazi ya wakina mama. Na hiyo kazi ya kupepeta ngano ya nani? Maana haikuwa kazi inayofanywa na ile combine, sijui ni combine au nini ile, mtumishi wa Bwana? Sijui vizuri. Mimi unajua sio mnani sana, lakini ni mkulima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwa pale. Sasa kazi ya kupepeta ngano, kupepeta kwa ungo ni kazi ya nani? Ya nani? Alienda kuifanya nani? Mwangalie mwenzako, mwambie jamaa alienda kufanya. Akawa mle ndani shinikizoni. Tena anapiga na mluzi ili upepo, maana si unawafahamu watu wakiona upepo umekata wanapiga mluzi uje. Hamjawahi kupepeta eh? Alafu wanamimina namna hii. Akawa anapiga na mluzi. Na yani namuimagine, namuona jinsi ambavyo alikuwa amebeba ungo, alafu anapiga. Anasema upepo umekata. Anasema huo, anaanza kumimina, uchafu unaenda. Anapepeta nini? Ngano. Anaitwa Gideoni, lakini hajajua utambulisho wake ndani. Yeye ni nani? Malaika anakuja anamwambia, wewe sio mpepeta ngano, wewe ni shujaa. Ghafla anashtuka sana. Mimi ni shujaa. Angalia mstari wa 15. Mimi ni shujaa. Shujaa gani mimi? Hebu angalia mstari wa 15 anaelezaje pale? Shujaa gani mimi? 15 na 16 anasemaje? Tuanze 14. Mwangalie huyu shujaa anaambiwa wewe umepewa kazi ya kuja kuwaokoa Israeli. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma, ninayekutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Nitawaokoaje? Mimi ni shujaa kweli? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni nani? Ya leo mimi nataka kuzungumza na wewe swala la kujitambua. Sasa angalia, moja ya kitu ambacho kilikuwa kimembomoa hali ya kujitambua kwa huyu bwana ni madhabahu. Ilikuwa bado kuna madhabahu inaishi nyuma yake, madhabahu ya baba yake, madhabahu ya kwao imekamata hali ya kujitambua. Hajitambui, umri unaenda, hajitambui. Yaani kuna watu kwa sababu ya nguvu inayotoka huko kwao. Kumbuka nilikufundisha kwenye kongamano kidogo. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nazungumza habari ya kugeuzwa ndani. Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumza zaidi sana, jitambue. Who are you? Sizungumzia habari za what's your name. Who are you? Who are you? Unaweza ukasema jina lako na likusaidie, lakini nataka kusema wewe ni nani? Madhabahu ikamshika pale. Madhabahu za Kimisri zilimvuruga Musa.
Zikamvuruga Musa mpaka siku moja alipofika mahali ameamua kukana. Anasema mimi sitaitwa tena mwana wa binti Farao. Anaanza kuzikana madhabahu, kuvunja. Ile ni maana yake ni nini? Kuvunja. Kwa nini? Jitu lina miaka 40. Linaambiwa nenda kawaokoe Israeli. Sasa mimi niende kwa Farao, mimi ni nani? Mtu mwingine tena anakutwa hapa, yuko kwenye shinikizo, anapepeta ngano. Piu, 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 piu. I say, shujaa. Mimi ni shujaa. Kwa namna ipi? Wakati mimi ni mdogo kuliko watu wote hawa. Wewe unioni kwenye familia ile, kwanza mimi ndo wa mwisho kuliko wote. Tatizo la watu wengi kwenye maisha, hawasogei kwa sababu hawajajitambua wao ni nani. Na moja ya eneo linalokuzuia usijitambue ni madhabahu. Madhabahu ya kwenu imebomoa uhalisia wako wa ndani, umebaki na uhalisia wa nje. Mimi sijasoma, ndio maana umebaki kuitwa mama sabuni, mama mboga, mama mboga. Unajiona tu ni mama mboga, mama sabuni, mama mtumba, mama mtumba, yule mama wa mtumba. Wewe ni mama wa mtumba. Hebu angalia mwenzako. Mwingine anaambiwa mama wa mandazi. Nenda kwa yule mama wa mandazi. Are you mama mandazi? Na ukibaki kwenye ile picha ya kupepeta ngano, utabaki pale miaka na miaka, usogei maisha yako. Unajua huyu jamaa pale asingetoka kama malaika akumwendea pale kwenye ile shinikizo, angebaki kuficha ngano ya Israeli pale. Lakini hajui kwamba yeye ndio anatakiwa kuwaokoa, atoke aende fronti akapigane. Ulishawahi kufikiri Mungu amekuleta wewe kwa sababu zipi? Hujawahi kufikiri kwamba wewe ndiye mtu ambaye unaweza kuisaidia familia yenu ikatoka mahali fulani? Ulishawahi kufikiri kwa nini unasali hapa? Wewe ni nani na ni kwa nini unasali hapa? Maana tunajaza kanisani watu tu ambao hawajitambui, wamekaa tu kwenye viti namna hii, pe wako tu hivi, pe wakija ibadani wako hivi tu hivi tu. Tunataka watu wanaojitambua kanisani. Tuna walokole hawajitambui siku hizi. Who are you? Jamaa anaambiwa nenda kawaokoe, nenda kwa Farao. Mimi ni nani hata niende? Kweli Musa hujui? Una miaka 40 na hujui wewe ni nani? Mizimu ya kwenu imekupumbaza. Hata hujui mpaka saa hii wewe ni nani. Ni baba wa watoto wanne, watano, wawili, hujui ni mama wa watoto wawili. Unakutana na mama binti amezaa lakini hajitambui, yupo tu kosa lile lile lililomfanya akapata mtoto wa kwanza, hilo hilo anarudia anapata wa pili. Hebu angalia mwenzako mwambie, hii ni nini? Shida inatoka wapi? Kutokujitambua. Kaangalie issue imetokea wapi. Rudi pale, kuna mahali umebanwa. Wewe unafikiri tu ni mtu fulani tu hivi, na umekaa pale. Wewe ukijitambua wewe, ngoja nikwambie, wewe ukijitambua wewe, maisha yako hayapo hivyo ulivyo. Kama Musa ule muda hajajitambua, anaambiwa na kutuma kwenda kwa mfalme. Hivi sasa hivi, ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali. Farao alikuwa ni mkuu wa nchi, si ndio? Nikuulize swali, sasa hivi malaika anakutokea, anakuambia nimekutuma, nimesikia sauti ya Watanzania, nimekutuma, nenda kwa Rais Samia ukamwambie 1 2 3. Cha kwanza utakachoanza kwa aju ni nini? Nakuuliza nijibu. Unaanza kusemaje? Naendaje? Mimi ni nani? Kwa yule mama ninayefika fikaje? Na upanya wangu wote huu. Unarudi kwenye kioo mara tatu. Unajiangalia, Unaanza kufikiria natokaje, napitia njia ipi na ipi. Mungu hajakwambia pitia kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani umfikie, anakwambia nenda kamwambie Farao. Alafu ghafla unaanza kumuuliza mimi ni nani? Ni akili ndogo kiasi gani? Musa alikuwa anajitambua kwa udogo sana. Sijui kama mnaelewa. The same, watu wengi sana saa hii tupo kwenye maisha ya kiroho haya hatujitambui. Kama tunajitambua ni kwa sehemu ndogo sana. Unanisikia? Ukijitambua kuna changes unaweza ukaleta. Usipojitambua mambo yataendelea kuwa mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Na kuna watu walitakiwa wasaidiwe na wewe, hawatoki walipo, na utaenda kujibu mbinguni. Hujanielewa ninachosema? Watu wengine mmekaa tu hapa, lakini kuna watu wanatakiwa kusaidiwa na wewe. Familia yako inatakiwa itoke, kuna mahali inapitia shida fulani. Wewe ukibadilika ukajitambua, uchumi wa familia yenu unabadilika. Hujajitambua, cheki, uchumi wa familia yenu uko pale pale. Wewe ni nani? Inawezekana bado umemezwa katika eneo la mazingira fulani tu ya hiyo nguvu ya madhabahu ya kifamilia, na hautoki, uko pale tu. Unaona kwetu pako hivi, kwetu ni wale wala mlenda, sisi ni wala mlenda tu, ni wala mlenda tu, ni wala mlenda. Jamani, mlenda ni sehemu ya chakula, lakini wewe ni mtu fulani. Hebu mshike mwenzako mkono hivi, mwambie wewe ni nani. Gideon anaambiwa, sikiliza, kabla hujaenda ili ufunguke vizuri, kavunje madhabahu ya baba yako. Ukishaivunja unatoka. Utaanza kuelewa sasa unatakiwa kufanya nini. Wewe ni nani? Unajua kuna nguvu imekukamata ujijui kabisa. Ujijui. Umeajiriwa tu pale, wewe unajua tu mimi nitasubiria mshahara wangu mwisho wa mwezi. Mshahara wako wewe sio mtu wa mshahara wa mwisho wa mwezi tu. Sharpen your mind. Okay, ngoja niulize swali, ngoja niulize swali. Wangapi hapa ambao mna ajira? Tena mtu aliyeajiriwa maana yake ana uwezo wa kuwa na kamtaji kakusaidia maisha yake zaidi, si ndio? Okay. Wangapi mna ajira, mna biashara zingine zinazowaingizia fedha nje ya mshahara wa mwisho wa mwezi kila wiki? Inua mkono juu uliyeko hapo. Tatizo ni nani? Ni Mungu. Muda. Eh? Hujajitambua. Mwambie mwenzako hujajitambua. Ukishajitambua utatoka kwenye hiyo hali ya kusujudia mwisho wa mwezi. Sijui kama unanielewa. Maana hata saa hii wewe ili wakuue, wakikustua kwamba mwisho wa mwezi una mshahara, wanakuua. Ondoka hapo. Yaani usiishi katika huo mfumo, kwa sababu ukishajitambua utajua wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, kuna namna kwenye ulimwengu wa kiroho ule ufahamu wa wewe ni nani utakuletea hali ya maisha kulingana na wewe ulivyo katika ulimwengu wa roho. Umeshindwa kuelewa rohoni ni nani, mwilini utateseka. Tabaki kupepeta ngano, tabaki kuvua samaki. Sema Bwana, tumekesha hapa usiku kucha, hatujui tunafanyaje. Mungu anasema hebu msaidie huyu. Petro, shusha nyavu. Unajua alichokuwa anataka kumsaidia Petro? Wao walishazoea kawaida ya uvuaji wa samaki. Muda wa kuvua ni usiku. Lakini natakiwa kubadilishwa kwamba toka hapo Petro, unatakiwa kujua moja ya kitu ulichonacho ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida na hutaki kupaswa kufikiria kama wengine wanavyofikiri samaki wanapatikanaga usiku.
Wewe unatakiwa kujua kwa kile kilichoko ndani yako, hata mchana samaki wanaweza patikana. Ghafla akaambia shusha. Biblia inasema aliposhusha zile nyavu, sio samaki walikuja tu wa kubebwa na nani yao. Biblia inasema walikuja samaki mpaka wakawaita na watu wengine wenye boti kule pembeni, wakaja washirika wenzao, wakawaambia tupakue, wakapakua, wakajaza boti lile, wakajaza boti hili. Alafu Petro akaanguka mshtuko. Nini kimetokea? Biblia inasema mshangao. Kushangaa alipokuwa puzzled kule ndani, kuna namna alianza kutambua haya mazingira na hii hali sio ya kimwili. Kuna utofauti ulimtokea. Watu wengi mmebanwa kwenye maisha sio kwa sababu Mungu hayupo. Angalia Gideoni anaambiwa nini? Angalia Musa anaambiwa nini? Soma wakati anasema mimi ni nani hata niende. Mungu anamwambia mimi niko pamoja nawe. Angalia Gideoni anaambiwa, anasema mimi ni mdogo sana, Mungu mimi niko pamoja nawe. Nini? Anafikiri Mungu angeonekana kwenye hali ya mwili kwa matokeo ya maisha katika jinsi anavyo. Mungu anamwambia no, mimi nafanya kazi na wewe, yule wa ndani, yule wa ndani. Ukishajitambua ndani wewe ni nani, yule wa ndani ndio yuko pamoja na mimi, huyo ninafanya naye kazi. Huyu wa nje wewe umeshamshusha, hana elimu kweli, hana elimu, lakini wa ndani alikuja amekamilika. Niliwauliza swali hili asubuhi, maana kuna watu wamekwama mahali fulani. Sasa mimi nimekwama maisha kwa sababu sikusomeshwa. Mwangalie mwenzako mwambie acha ujinga na upumbavu. Kuna wasomi waliosoma mpaka PhD na wamekwama maisha. Tofauti ya msomi na asiyesoma, unanisikia? Ni alichokwenda kuongeza, ni yale maarifa aliyoyapata juu ya alichokisomea. Lakini wote tulipewa kitu kinachoitwa utashi na akili. Kila mmoja ana akili, na maisha hayafanywi na elimu, maisha yanafanywa na akili. Na akili ni kitu cha kiungu. Sasa cheki, ukishajitambua akili inafanya kazi. Usipojitambua akili haifanyi kazi. Hey, mimi nimeshindwa na mtu wa PhD. Ha, unajua hawa walipelekwa shule, baba yao waliwasaidia wakasoma, sisi hatukusomaga ndio maana maskini. Mtaendelea kubaki hivyo kwa sababu hamjajua. Nyie kuna madhabahu inawatafuna. Hamjajitambua. Mkijitambua mtaondoka hapo. Hata Petro hakusoma, kafuatilie, katafute wa theolojia. Petro hakwenda shule. Lakini Mungu anakuja anamkabidhi kanisa. Mbea juu yako najenga. Alafu kuanzia pale ndio unasikia sasa wamekuja mitume, wanakuja mapopu. Hao mapopu unaowasikia mpaka leo wanatokea nyuma ya Petro. Kujitambua. Kwa nini kanisa alikujengwa kwa Yohane? Kwa nini kanisa alikujengwa kwa Yakobo? Hawakuwa na ufunuo, hawakuwa na utambuo, hawakujitambua, identity yao ikakwama. Ndio wanasoma Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanaishi pale kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, Herode aliendelea kuwakatakata vichwa akawaua tu. Mmoja alianza na kina Yohana, piga na kina Yakobo akakata kichwa. Alafu Biblia inasema panapo majira yale yale akafikiria na kumfanyaje? Na kumalizia Petro. Lakini kuna namna neema ya Mungu ilikuwepo na Petro alikuwa anajitambua wakati ule. Biblia inasema kanisa likaomba kule, walipokuwa wanaomba Petro alitoka. Jamani, unahitajika kujitambua. Mwangalie mwenzako mwambie wewe ni nani? Unajitambua wewe ni nani? Umemezwa hapo. Wewe sio mtu wa laki, wewe sio mtu wa 200,000, wewe sio mtu wa milioni, wewe sio mtu wa milioni 5. Ngoja nikwambie, kuna viwango vya hela unavyojiwekea. Nataka uondoke kwanza hapo. Maisha hayapo kwenye viwango vya mshahara, maisha yapo kwenye kujitambua. Ukiweza kujitambua, kuna watu utawasaidia. Ngoja nikwambie, ukijua wewe ni nani, kuna watu mtaani kwako hawatateseka. Familia yako inateseka sahi kwa sababu hujajua wewe ni nani. Madhabahu imekushikilia tu pale, kushikilia tu pale, shikilia tu pale. Uko tu namna hii, uko tu namna hii, unang'ata meno tu, unang'ata meno asubuhi, unang'ata meno mchana, unang'ata meno jioni, uelewi nini inaendelea. Jitambue.
Vunja hiyo madhabahu, jitambue. Hebu leo tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi, Sauli wakati hajitambui, Biblia inasema Mungu akamchukua zile step ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya tatu, Biblia inasema baada ya kuanza kujitambua, Sauli akajikuta anaanza kutabiri. Soma Biblia yako. Alipoanza kujitambua, Sauli alianza kutabiri. Alitabiri nini? Akasema mimi sio tena yule Benjamin maskini, sio yule Benjamin yule aliyekuwa. Akaanza kutabiri juu ya maisha yake. Bwana asifiwe. Wewe kwa sababu ya hali ulionayo umebaki vile vile. Jitambue. Toka hapo kama Musa. Kwanza kujiuliza wewe ni mimi ni nani? Mimi ni nani Mungu hata umenipa mke huyu? Mimi ni nani Mungu hata umenipa mme huyu? Mimi ni nani Mungu hata nimezaliwa kwenye hii familia maskini hivi? Vunja madhabahu. Kuna mahali huwezi kusogea. Nataka kila mmoja akavunje madhabahu inayomzuia kujitambua. Hebu angalia mwenzako. Mwangalie mwenzako bila kumuonea haya. Yaani friendly kabisa. Na akujibu. Muulize, wewe ni nani, niambie. Sasa sio anageuka ukishamuuliza, mwambie akueleze, nimetoa nafasi kama mchungaji wako. Mwele, sogea pale. Sogea pale, ueleze na wewe ni nani. Nenda pale kwa Naomi, na Naomi aseme na yeye kwako ni nani. Sio mnakaa kaa tu hapo. Na wewe sogea. Haya, muulize wewe ni nani. Mwangalia anavyokuchekea tu, yuko shinikizoni. Anapepeta ngano. Si unaona watoto wanacheka, yani haelewi, yuko shinikizoni anapepeta ngano. Malaika anakutokea anakuambia, shujaa, wewe baki tu. Mimi ni nani? Unajua tumezaa watoto ambao hawajitambui. Nenda kafuata watoto wako. Muulize mtoto wako, wewe ni nani? Atakujibu jina ulilompa. Hawezi kujua yeye ni nani ndani. Unajua nakufundisha kitu ambacho unatakiwa kutafakari kwa upana sana. Yaani unaweza ukakaa tu hivi ukafikiri nafundisha kitu fulani tu hivi cha jina lako nani. Wewe ni nani? Kujitambua ni kitu kigumu kuliko vitu vingine vyote. Nimekwambia kuna watu ni watawala wa nchi na hawajitambui. Na mimi sisemi walioko wapi na wapi. Mimi nasema kuna watu, kwa sababu kujitambua sio umri. Kujitambua sio kuwa mtawala. Kwani nyinyi hamuoni wabunge juzi wamekatwa kwenye nani za maoni? Hujaona wengine wanalia kabisa kwenye screen za nani za online huko wanalia. Hajijui ni nani. Japo alikuwa anataka kuwa mwakilishi na amekuwa mwakilishi wa wananchi miaka ngapi? 10. 10. Lakini limekosa juzi tu. Limekatwa tu jina. Anajua. Hajitambui. Ile mtu unamuona yuko bungeni, tuna wabunge wasiojitambua. Na shida sio kwa sababu hawajasoma, wamesoma. Wengine ni madaktari. Tatizo ni nini? Wana nguvu ya madhabahu kwenye vizazi vya kwao, imewashikilia kama shujaa Gideon. Hajielewi, amekaa pale kwenye shinikizo tu. Kila kitu wako bungeni, ndio imepita, ndio imepita. Tuwauze Watanzania wote, ndio. Wabunge. Tuna madiwani wasiojitambua, tuna wenye viti wa mitaa wasiojitambua mara nyingine. Hivi unajua wewe kuwa baba, ngoja mwangalie mwenzako mwambie, hivi wewe ulipokuwa mama, yani ulipokuwa mama, siku ile umepata mtoto, ulikuwa unajijua wewe ni nani?
Nikwambie hichi kitu leo unielewe. Kawaangalia mama wengi sana mpaka sasa hivi wana watoto lakini bado hawajui kwamba wao tayari walishavuka level ya utoto, ni wa mama. Kawacheki wanavyo behave. Hujawahi wakuta wamama wana behave kama yani ni kibinti ndio kimeanza kuchanganyikiwa changanyikiwa, sasa kinaanza kuwa ndio dunia imeanza, ndio anaingia kwenye huu ulimwengu. Hujawaona wakitokeza huku duniani? Wamama wapo, ana mama tena unalikuta nilimshangazi, lakini hajitambui. Hajitambui. Tatizo nini? Tatizo sio ukubwa wa mwili. Kujitambua kuji kwa sababu ya ukubwa wa mwili. Kujitambua kuji kwa sababu umezaa. Kujitambua kunakuja kwa ufunuo. Sasa ufunuo unatokana na mfumo wa kiroho. Kwa nini watu wengi sana hawajitambui? Madhabahu zimewanyima kufunuliwa kwao kwamba wao ni nani, na ndio wamebanwa pale. Kwa tuna mama amenyonyesha watoto 7, amezidi kubasti maziwa, imekuwa makubwa tu, lakini hajitambui. Halo, naongea na mtu, sijui kama hii inaeleweka leo. Kuna madhabahu imekushika mahali, ukivunja hiyo madhabahu unaanza kujua we ni nani. Unaweza ukawa na watoto watatu kama mimi saa hii hapa na hujitambui. Musa 40 years hajitambui. Gideon hajitambui. Ningekupa na mifano ya watu wengi. Sauli hakuwa anajitambua. Nimekwambia ondoka kwenye identity uliopewa na watu. Una identity ya mama mboga, ya bibi mboga, ya mama mandazi. Ondoka kwenye identity, tafuta kujitambua ndani, wewe ni nani. Gideon alikuwa anaitwa Gideon, walikuwa wanamjua tu kule kwenye ile familia ya Benjamin, lakini alikuwa sio Gideon. Utambulisho wake, jina lake lilikuwa limebebwa na shujaa. Yeye ni shujaa. Malaika anamwambia shujaa. Mbinguni alikuwa anaitikia kama shujaa. Wewe unaitikia kama nani? Una watoto, umri unasogea, lakini hawajitambui. Madhabahu imekataa. Na mimi nataka tuivunje hiyo. Nataka upeleke msukumo mkubwa kwenye madhabahu inayozuia kujitambua. Umaskini wako ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Hali ulionayo ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Mkwamo wako, Mungu alikuwa ananisemesha wakati ananipa kuja kusema hii kitu, ananisemesha kuna mambo ya kujitambua kama kanisa. Hili kanisa kuna mambo ya kujitambua kama mtumishi, kuna mambo ya kujitambua kama baba, kuna mambo ya kujitambua kama kijana, kuna mambo ya kujitambua. Yani kila eneo lazima uvae utambulisho uliokusudiwa. Wewe ni nani? Sijakuuliza jina lako nani. Nimekwambia wewe ni nani. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni nani. Unachelewa kwa sababu hujitambui. Ningekuwa na muda ningesema zaidi na zaidi. Unachelewa kwa sababu hujitambui. Jitambue. Vunja hiyo madhabahu inayokunyima kujitambua. Kuna watu wanafanya kazi, wameajiriwa miaka na miaka, hawana chochote kwa sababu hawajitambui. Sio kwamba hawalipwi mshahara, wanalipwa, lakini kwa sababu hawajitambui hawana chochote. Ukiwafuatilia labda ana mahali alipopangisha na vitu vya ndani anavyoishi navyo vinavyomzunguka na mwili wake na tumbo lake, lakini kwa sababu hajajitambua Kuna mahali pia anafikiri hapo ndipo maisha yake yapo. Kumbe ukijitambua una hatua kubwa sana. Mimi nilianza kujitambua nikiwa kijana mdogo sana. Na sikuanza kujitambua kwa sababu eti nilikuwa na elimu kubwa kwanza. Mimi nilianza kujitambua kwa sababu nilikuwa ni prayer warrior. Yaani nilikuwa napambana, naomba, navunja hivyo vitu mpaka huku ndani nikaanza kuona mimi ni nani, natakiwa kufanya nini. Nilianza mapema. Unanisikia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza maisha sio jana. Baada ya kujitambua nikajua napaswa kufanya hivi, napaswa kufanya hivi, napaswa kufanya, napaswa kwenda hivi. Na yoyote atakayekutana na mimi akiniona atajua tu ni mtu anayejitambua, hata kama sijafika mbali sana, lakini kuna mahali naelewa nipo. Watu wengi tuna shida hapa kujitambua. Na kujitambua, kutokujitambua kwako kumewafanya pia watu wamekupeleka mahali fulani, wamekuundermine, wamekuundergrade, wamekuweka kwenye kilo ambayo sio. Mbingu zinasema wewe ni shujaa. Wewe unasema nini? Ukishajitambua unakuwa mtu ambaye ni boldly. Yaani kuna mahali unakuwa na ujasiri ambao wengine hawana. Hata kama mazingira hayasemi chochote, ukishajitambua kuna namna unayavuka. Nataka tuombe hapa. Na watu walioko online pia tuombe pamoja. Nataka tuvunje madhabahu inayokuzuia kujitambua, alafu uombe ujitambue. Usiwe ukawa mtu mzima kama Musa, miaka 40 and above. Unamuuliza Mungu, mimi ni nani? Na amekupa jukumu. Kutana na watu wengine kwenye ndoa, magomvi mengi, wanagombana mume na mke, mume watoto na familia ile wanagombana. Tatizo nini? Kujitambua. Unakuta kuna jambo ambalo walipaswa kufanya au huyu alipaswa kufanya, lakini kwa sababu ya kutokujitambua hafanyi. Uharibifu unapotokea unaanza kuuliza kwa nini hii imetokea? Tatizo unafikiri nani? Kutokujitambua. Ukishajitambua kuna mambo una solve mapema kabla tatizo halijatokea. Madhabahu ya baba yake na Gideon iliendelea kumwambia, wewe Gideon, wewe ni kanyangoroti, wewe ni katakataka, wewe ni kakitutu. Kwa hata anapoambiwa shujaa, sasa shujaa gani? Shujaa gani? Shujaa wa namna gani? Mimi shujaa namna ipi? Kivipi? Mimi shujaa sina mia. Mwangalie mwenzako, mwambie hii watu wakikwambia wewe ni tajiri, si unaweza kumwambia leo nimekuja hata sadaka sina. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unaweza kumwambia wewe ni tajiri. Mbingu zinakuja zinakwambia tajiri, alafu sasa leo nimekuja hata mia sina. Mimi ni tajiri. Natoa wapi utajiri? Mbingu zinakujua kama tajiri. Lakini kaangalie tatizo ulilonalo, hujajitambua. Ngoja nikwambie, universe power haifanyi kazi na mtu wa kawaida. Inafanya kazi na watu ambao wanajitambua. Unanisikia? Bwana asifiwe. Ngoja nikueleze hichi kitu. Kwenye ulimwengu wako wa kiroho kuna power huwa inaingia na kufanya kazi na wale wanaojitambua. Haifanyi kazi na watu ambao hawajitambui.
Nguvu za Mungu zinafanya kazi na wale wanaojitambua. Ndio maana Mungu alipokuwa anamwambia Musa, nenda nimekutuma, anamwambia mimi ni nani hata niende? Alafu Mungu anamwambia, cheki kitu ambacho anamwambia, sikiliza pale kwenye mstari wa 12, mimi ni pamoja nawe. Maana yake ile nguvu ya ulimwengu wa roho inayokupa company ipo. Kwa hiyo nenda, sio mwili wako utakao submit hili jambo, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nguvu itakayotoka in spirit itakayokusaidia Farao hata kuona wewe kwa jinsi ya mwili, kwa sababu ukishajitambua wewe ni nani ndani, jinsi ya nje, hata kama una sura kama ukuta wa kona sijui ya Mbauda kule, hawatajaji kwamba uso wako ukoje, kwa sababu umejitambua, watu watapokea ulicho nacho. Pale haikuwa ni ishu ya yeye kuangalia jinsi alivyo nje, ilikuwa ni ishu ya kuangalia ni nani ndani. Kwa hiyo aende na hiyo kampani ya Mungu ambayo inaenda pamoja naye. Watu hawakunielewa wakati ule nimekuja naanzisha hapa, si ndio? Wakati nasimama hapa nikiwa na Bwana, siku moja nikaambia watu, mimi Mungu amenituma hapa, alafu alichoniambia amenipaka mafuta na ndani yangu kuna nguvu ya kujenga madhabahu juu ya ngome. Sasa mtu mmoja akaja akaniambia, mzee, hapa kanisa alipandwagi. Hapa kanisa likipandwa watu wanapotezwa, wanapotea, wanapotea. Na waliopigwaga kwenye hili eneo wakapotezwa, hata kama walienda mahali wakaenda wakafanya kazi ya Mungu, hawasogeagi, kawafuatilii. Nikamwambia mimi nimepewa na ndani yangu iko hiyo neema. Hakuna mtu anielewa. Walifanya miaka miwili, wengine mitatu, miwili, mitatu. Anakuja anapiga pambio na mke wake. Anapiga pambio na mke wake. Nikakomaa kwa sababu nilitambua mimi ni nani. Na nisikie? Na nilichopewa ndani sikinyamazishi, kwa sababu mimi najua ni nani. Na kuna kitu nimekusudiwa kufanya, na hicho ndicho nitakachokifanya until nitakapoitwa na Mungu. Na mpaka saa hii nataka nikwambie tumetoboa 85%. Kilichobaki ni mkia. Na unajua mkia ni mtamu kuliko? Yaani hapa palipobaki ni padogo, kule tulikopiga ni kubwa. Leo unaona kanisa, unaona waumini, unaona kitu fulani, unaona siki nani. Kuna namna tulianza kujitambua kutoka kule tulipoanza. Gideon anaambiwa hivi, kavunje madhabahu ya baba yako, ile ngome, alafu jenga madhabahu hapo juu ya hiyo ngome. Ndio kitu mimi nilipewa. Yaani katikati ya mazingira magumu kule kwetu pale kwenye familia waliambiwa watu wakija pale watakufa, na ni historia iliwekwa pale. Kwa hata mama yangu aliniambia siku moja kule walisema kwamba tukirudi pale nyumbani watu wanakufa, kwa hiyo hakuna mtu atasurvive, wote waliokuwepo pale kwenye ile eneo walishakufa wote, kwa hiyo hata nyinyi msipokaa vizuri hamweni. Nikamwambia no, pale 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 naenda navunja na najenga. Nikavunja ngome na nikajenga madhabahu. Nilijitambua nikiwa kijana mdogo, sijafika hata miaka 20. Watu wanakuja saa hizi wanajua sijui damu ya Yesu, wanakimbizana, wanaweka hivi, wanafanya. Mimi nilianza kufanya vitu vya ajabu ajabu ya kiimani. Mafunuo yalikuwa yanaingia humu ndani ya ajabu, Mungu ananiwekea nikiwa na miaka 10 na kule chini. Ninaenda nachukua vichupa, unafahamu ile vichupa vya dawa zile za hospitali ambapo kuna dawa ya sindano zile dawa za injection zile. Wakishamaliza mimi naenda nachukua kule hospitali, nachukua yale machupa, nakuja nachanganya neno la Mungu, naandika kwenye toilet paper neno la Mungu, alafu nachukua zile fruto wakati huo naweka, unanisikia, kwenye zile chupa, alafu natikisa mistari niliyo nayo, Natikisa mistari nilio nayo. Ninatikisa mistari nilio nayo, nasema hili neno la Mungu. Naenda kufanya jambo hili. Ni neno. Unajua nikazunguka mipaka ya shamba lote. Nikaenda na makaburini ambako wazee wamelazwa pale. Nikazunguka kila kaburi nimeweka. Sasa nikiwa huko, yaani mimi nguvu yoyote hapa ya hiyo madhabahu inaua inaofanya nini, mimi hainikuti. Unajua unaniona hapa nimevuka, na wanakuambia ukimwona nyani mzee oyo. Mimi kiroho saa hizi ni kama naanza kuelekea kwenye uzee, sio ujana. Bwana asifiwe. Kiroho mimi sizungumzii umri. Kwa sura ya nje unaweza kuniona bado mbichi, lakini kwa sura ya ndani nina age. Nina zaidi ya miaka 20 na kwenye haya maarifa ya neno la Mungu. Sasa miaka 20 na ni mtoto. Nakaaga na watoto wangu naambia mimi sijaji. Yaani huku tauni nimekujaga mimi. Nimekujaga na Marlboro hivi. Bwana asifiwe. Alafu nimekujaga na kasuruali kamoja na kashati kamoja. Kwa hiyo nilianza kujitambua mbali. Kuna vitu nilianza kukataa, ikaa mbali, ikaa mbali, ikaa mbali. Ukishajitambua kuna vitu huwezi kuruhusu vikusogelee. Mimi nilikuwa huru kabisa, ningeweza kunywa pombe. Nilikuwa huru kabisa, ningeweza kufanya uzinzi na kila binti anayopita mbele yangu. Maana sikuwa na baba anayenifuatilia wala mama anayenifuatilia. Sikuwa na dada wala ndugu anayenifuatilia town hapa. Lakini kafuatilie mjini hapa. Kamuulize, tangaza hapa, weka mpaka na speaker kila mahali, uliza au atokeze binti. Unielewe ninachosema. Ukijitambua, ukishajitambua, ukianza kuvunja madhabahu, hii vitu inaenda viral sana. Atanifuata huyu anayejua, anifuate. Ninazungumza na wewe, kuna kitu nataka uelewe ndani yako. Watu wengi sana mmeshindwa kusogea mahali kwa sababu moja ya kitu ambacho kimekubomoa hujitambui. Na nini kimekushikilia? Madhabahu. Ile madhabahu ya kwenu haitaki ujitambue. Nenda kule Mdenyi, vijana wote unakuta hata kama ampelekwa shule hajitambui. Nikamnywa pombe, anakunywa mnanaa na vitu vingine, amechoka, hajitambui. Tuvunje madhabahu, uanze kujitambua. Na kuvunja madhabahu kuna kuhitaji moyo kutoka ndani, maana ina vita. Ilimfuatilia Gideoni hii kitu, anaambiwa ili utoke hapa vunja ile, alafu jenga. Unayenisikia online, vunja. Kuna kitu unatakiwa kukivunja, bado endelea kuvunja. Nini maana ya maombi ya bidii? Nilizungumza jana na watu fulani. Ni kuendelea kudumu juu ya jambo ambalo umekuwa ukilifanya, kuhakikisha kila mara unalishughulikia. Usikae pale tu kusema lazima ufike mahali uanze kujiona wewe ni nani, uwe na ile nguvu, utembee katika ile nguvu, utembee katika ile power. Simama. Acha niseme vitu vingine hapa. Inua mikono yako juu. Jitambua. Kuna nguvu haitaki ujitambue. Inua mikono juu, funga macho. Na hiyo madhabahu ya kwenu ndio inayoku, yaani umri wako unaenda tu. Yuko Musa hapa. Mungu anakutegemea kwa mambo mengi sana, lakini madhabahu ya kwenu inakataa. Ujitambui. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Prablo shata bagaza.
Mandarakatakorabasiki. Rikamayasakata mandorobosira. Rabo shaka yabadabakorabasiki. Kuna watu umri unaenda tu, siku zinasogea tu. Ndio ni mtumishi, lakini mtumishi wako sio mwisho. Lazima ujitambue wewe ni nani. Unaweza akawa ni mtumishi lakini tumeitwa tofauti. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema Bwana Yesu, niko mbele zako majira haya, ninaomba nisaidie. Nimezuiliwa kama Musa, umri wake ulienda, lakini hakuwa akijitambua. Bwana, kuna namna maisha yangu siku zinasogea, kuna namna maisha ya familia siku zinasogea, lakini ndugu zangu hawajitambui. Bwana, ninainua mikono yangu kushughulikia ile madhabahu inayozuia watu kwenye familia kujitambua. Bwana, majira haya ninaenda kwenye ile madhabahu kule kijijini, saa hii kwenye familia ya mama, kwenye familia ya baba, ile ya madhabahu iliyojengwa ambayo ilizuia hali ya kujitambua. Hata kwa Gideoni akashindwa kuelewa, akajikuta amejificha, wakati yeye ndiye anayetegemewa kuokoa. Bwana, kuna mahali na mimi nimewekwa na ile nguvu ya madhabahu haitaki maisha yangu yabadilike, yatoke yalipo. Bwana, saa hii hiyo madhabahu iliyosimama na ivunjike kwa jina la Yesu. Simama tu, inua mikono yako juu. Tukaombe hapa kwa dakika chache. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Mandarawasaka. Kuna kitu kitatokea hapa, wengine mtaachiliwa. Maana pia kuna hofu mnaishi nayo ya maisha. Kuna hofu mnaishi nayo ya maisha. Kuna watu hapa, kuna hofu mnayo ya maisha. Prakete pekete, mnaonewa tu, mnaishi kwenye hali ya kuonewa tangu nyumbani mpaka huko umefika ulikofika, huko kwenye ndoa, huko kwenye maisha, huko na hali ile ile. Umeenda ofisini, bado kuna namna huko vile vile, kuna mahali umeshikiliwa vile vile, uko kila mahali. Jesus, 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 Jesus. Sema Bwana Yesu, saa hii kwa nguvu zako, kwa damu yako, ninashughulika na ile madhabahu inayozuia hali yangu ya kujitambua, hali yangu ya kujitambua, hali ya watoto wangu kujitambua, hali ya maisha yangu ya ndani kujitambua, kwa jina la Yesu. Madhabahu vunjika, madhabahu iliyojengwa kwa sadaka za wanyama, kwa sadaka za damu, kwa sadaka za watu, kwa sadaka ya kuuza nafsi, mioyo, roho za watu, kwa jina la Yesu, kwa fedha, La Yesu, saa hii, e Bwana, madhabahu iliyojengwa kwa maneno inayozuia maisha yangu ivunjike, iachilie hali yangu ya kujitambua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pamoja na mimi ni mkulima, pamoja na mimi ni mfanyabiashara, pamoja na mimi ni mwajiriwa, pamoja na mimi ni mwajiri, pamoja na mimi ni mtumishi. Saa hii nataka madhabahu iachilie ule utambulisho wangu na nguvu yangu ya utambulisho katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Achia madhabahu, vunjika madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, madhabahu ya familia, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, madhabahu vunjika. Anza kuivunja, omba, fungua kinywa, omba, achilia damu ya Yesu, pita pale, omba, iambie ile madhabahu kama Gideon alivyoambiwa, vunja hiyo madhabahu ya baba yako, vunja hiyo madhabahu ya babu yako, vunja hiyo madhabahu ya mama yako sasa, vunja hiyo madhabahu ya kwenu, vunja, nenda, nenda, nenda. Inawezekana madhabahu ya kwenu ina uganga nyuma yake, ule uganga unawapumbasa, ule uganga unawafanya mnakaa pale. Kataa, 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 vunja, kataa, tangaza, kataa, ikatae hiyo nguvu sasa. Madhabahu iliyoshikamana na uchawi, madhabahu iliyoshikamana na mitambiko, madhabahu iliyoshikamana na vitu mbalimbali na sadaka zilizowekwa ndani yake. Wameweka maneno, wameweka maneno, wamefunga vizazi miaka na miaka. Ninakataa hiyo madhabahu, ninaivunja hiyo madhabahu, ninaikataa katika ulimwengu wa roho, naivunja sasa. Pita vunja, pita vunja, tumia maneno na maombi katika jina la Yesu. Vunja hiyo madhabahu, tumia neno la Bwana, tumia neno la Bwana kwa dakika chache. Tangaza madhabahu ivunjike, hata kama imekumeza, hata kama imekumeza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiharibu ya madhabahu, tunaivunja hiyo madhabahu, tunaiteketeza hiyo madhabahu, tunaibomoa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Nahitaji kujitambua, nahitaji kujitambua, nahitaji kujitambua. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, natangaza, natangaza kujitambua, kujitambua, kujitambua. Navunja hiyo madhabahu, natabiri kama Sauli kwa jina la Yesu. Nakataa kukaa pale. Omba, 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 vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.